Masanja Television, we do gospel.
Yes, hii ni Masanja Television, langu jina ni Temesha. Leo nimepata nafasi nyingine ya kukutana na big presenter, Big
Big big tu.
Big Big, okay.
Big big inakuwa ina vingi bwana.
Huyu jamaa na maneno mengi huyu.
Hapana.
Boniface Magupa.
Yeah, Boniface Magupa.
Hivi Magupa ni ubini wako wenyewe kabisa?
Ndo jina la ukoo hilo.
Kwa nini hujaamua kulibadilisha?
Ukoo wa Magupa.
Maana wengine wakishakuwa kwenye radio au TV hivi analibadilisha, sijui anajiita hiyo nani, sijui nani. Wewe lako hujaamua kubadilisha ni kwa nini?
Hapana. Ni kwa sababu napenda naupenda ukoo wangu na ninapenda ufahamike. Na ndio maana ndo sijaweza kuingiza chochote kile. Ni Boniface Magupa.
Okay. Praise Power ndo moja kati ya redio inayofanya vizuri sana na kuwasaidia waimbaji wengi sana wa gospel. Lazima wapite hapa ili waweze kufanikiwa kutoka. Mara nyingi nyimbo nyingine zimekuwa zikibuma, nasema hazisikiki. Unahisi ni tatizo nini?
Unajua kila chenye ubora huwa kinapata nafasi ya kusikika. Kwa hiyo kama kitu hakina ubora ni ngumu kusikika. Kwa hiyo tatizo ni kwamba kama kazi haina ubora ni ngumu kusikika. Zenye ubora zinaweza zinasikika na zinafanya vizuri zaidi. Yeah.
Wanafeli wapi hasa?
Wanapenda vitu rahisi. Yeah, ndo wanapofelia kwamba anapenda kitu ambacho ni cha bei ya chini, na mwisho wa siku unafahamu kitu cha bei ya chini lazima kitoke chini ya kiwango. Umeona? Kwa hiyo kinachotakiwa tu hapa ni kwamba of course sasa hivi kuna changamoto ya pesa, mambo ni magumu, lakini mwisho wa siku ni kwamba ni heri ukatumia muda mwingi sana kuwekeza kwenye pesa ili utengeneze kitu cha ubora. Kwa hiyo wanapofeli ni kwenye kupenda vitu vya rahisi sana, vya bei ya chini sana, ndio maana wanatengeneza vitu havina viwango. Yeah.
Okay, tukiangalia jicho la pili kwa wenzetu Bongo Flava wanafanya sana kiki, wanajulikana haraka. Kwenye gospel unahisi kiki ikifanyiwa watu watapush kwenda mbele?
Wala haiwezekani kupushi kwa sababu kwenye gospel ukifanya tu kiki, yani ukafanya tu kitu kinaitwa kiki. Jambo la kwanza ni kwamba sisi huku tunadili na maombi. Kwa hiyo watu kwa mfano ukasema kwamba Meshaki amelazwa sasa hivi, anaumwa, yuko hoi mahututi, ili kutengeneza kiki. Kinachotokea katika ulimwengu wa roho, kila unachokitabiri ndivyo kinavyokuwa. Unaweza ukanyooka moja kwa moja ukafa. Kwa hiyo swala ni kwamba huku kwenye gospel hapahitaji kiki. Ukifanya kiki unakikiwa. Yani Mungu anakukiki.
Kwa nini?
Kwa mfano labda unatengeneza ajali, unatengeneza ugonjwa, unatengeneza labda fumanizi. Unafikiri huko wanajua kwamba ni kiki? Yaani tukisikia mtu kafumaniwa, kafumaniwa kweli.
Ulivyoongelea kitu ajali tu hapa nimekumbuka siku za nyuma hapo ulipata ajali. Kwanza pole.
Asante sana.
Hivi ajali ile ilikuwaje kwanza? Maana watu walijiuliza gari iliharibika sana pia.
Yeah, of course gari iliharibika sana. Ajali ile ilikuwa ni ajali ambayo ninaweza nikasema ni ya uzembe wa aliyenigonga mimi gari langu, kwa sababu ilikuwa ni kwenye mataa. Tunafahamu madereva wengi wanafahamu kwenye mataa huwa tunaangalia taa ama traffic. Sasa pale taa zilikuwepo lakini kulikuwa na traffic. Tumesimama sababu tunaongozwa na traffic. Sasa aliyekuwa anakuja nyuma alikuwa yuko kasi. Nafikiri ni uzembe tu kidogo kwa sababu hakuangalia kama kuna traffic, aliangalia taa. Taa ukiangalia imeonyesha kijani kwamba unaruhusiwa kwenda. Sasa yeye akaenda kwenda kakuta sisi tumetulia, kanigonga na mbele yangu kuna gari nyingine kama tano. Kwa hiyo tuligongana, zikagongana gari nyingi, ndio maana ukaona iliharibika sana.
Wewe uzuri kuumia.
Asikumia, nilikuwa vizuri sana.
Okay, Mungu mwema.
Na Mungu mwema sana na bado afi mtu. Kwa hiyo niko vizuri, namshukuru Mungu sana.
Okay. Tukirudi kwenye swala lako la nyimbo, unaangalia kitu gani hasa mpaka msanii yani uzidi kumpush kwa spidi?
Kiukweli nyimbo waimbaji wote hawezi kufanana katika viwango. Kwa hiyo mimi nachokiangalia tu ni kwamba nimsaidie mwimbaji, nimsaidie kwa maana kwamba hata kama yuko kwenye level ya chini sana, nitaenda naye kulingana na level yake. Mwanzoni nimeongelea habari ya ubora wa kazi, lakini kiukweli kuna kazi nyingine ambazo ziko katikati kabisa, lakini bado tunaendelea kuzipa airtime. Watu wao wanasikia, kuna kazi ukisikiza sasa unaona kwamba hii haina kiwango, lakini tunazipa airtime kwa maana ya kumtia moyo, ila nyuma ya mic namwambia kabisa hii kazi yako bado haina kiwango. Sasa unakuta waimbaji wetu hawa, mimi naomba niongee nao, yani akiamini kile alichokifanya, yeye ni huwezi kumbadilisha mawazo. Hey, aishatengeneza albamu nyimbo 8, unamwambia rudi studio kufanya nini?
Lakini akipiga hela hapo, akikuwekea hela hapo kwa bana ni push push bwana, utamwambia ni bora tu hata kama sio bora.
Hapana, lazima umwambie kwamba hii kitu haiko sawa. Sasa yeye kama ametanguliza pesa, okay, pesa ikataliwi. Umeona, pesa ikataliwi sababu si umenipa hela. Lakini ukweli ni kwamba kazi yako haiko vizuri. Lakini mwisho wa siku tu naweza nikasema tu ya kwamba kama ukiwa unakubali kusikia, kushaurika, unaweza ukafika mbali zaidi. Na labda nitoe ushauri wa bure. Kama unaona kazi yako haiko vizuri, usitangulize sana pesa.
Yeah, usitangulize sana pesa.
Utaferi sana kama utatanguliza pesa.
Sana utafeli sana.
Bwana Boniface Magupa, watu wanahitaji labda kuwafanya mawasiliano na wewe, kutambulisha nyimbo zao, kwa sababu najua watu wanaotufuatilia sana Masanja Television wengi ni waimbaji, wengi wanafuatilia mambo ya gospel. Hebu taja namba yako ya simu mtu aweze kucheki na kutambulisha nyimbo yako katika Radio Praise Power.
Wow, safi sana. Kwanza nawapenda waimbaji na nawakaribisha, karibuni sana. Of course wote mimi nafanya nao, aliyetangulia, anayechipukia, wote tuko pamoja vizuri, level hii moja, wote ni watumishi wa Mungu jamani, sawa. Leo kwa mara ya kwanza nawapa namba yangu ya simu.
Okay.
Unajua kutaja namba napo wito.
Kwa nini wewe?
Namba ya simu. Okay, tutaenda sawa. 0672 93 99 91.
Haipatikani, sio isije haipatikani.
Hii inapatikana wakati wote na tunaongea tu vizuri.
Okay, mimi nikushukuru kwa time yako Magupa.
Asante sana Meshak.
Okay, mimi nimeongea na Magupa mambo kadha wa kadha, umeweza kujifunza anaangalia nini kwa waimbaji ili aweze kuwasaidia kuwapush mbele, lakini sio kuwapush tu, bali anaangalia na kuwashauri. Kitu kikiwa kibaya anakuambia. Bwana, subscribe Masanja Television, nyuma ya kamera Colette Amon. Asante.
Masanja Television, we do gospel.